Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 28 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Edwardi Muungamadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 11. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 42 hadi aya ya 46. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 42 hadi aya ya 46. Yesu aliwaambia Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo kwanza, bila kuyaacha hayo ya pili. Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni. Ole wenu kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo. Mtu mmoja katika wanasheria akajibu akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo umetushutumu sisi nasi. Akasema, nanyi wanasheria ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamwigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa tusichoke kukemea maovu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anazidi kuendeleza makemeo yake dhidi ya Mafarisayo. Kwa hakika ilibidi Yesu awe mkali na kufanya makemeo hayo kwa sababu Mafarisayo walikuwa kioo cha jamii kwa maneno yao na mipango yao michafu, na hivyo Yesu anawakemea kwa kuwaambia ole, ole, ole. Yesu anawaita kwamba wapo wao kama makaburi yaliyofichika, ambayo kwa juu yanaonekana kuwa masafi, lakini kwa ndani yamejaa uozo. Yesu anaonyesha uovu wao hadharani ili waweze kubadilika na wajenge jamii iliyokuwa inaangalia maisha yao na kuiga mfano wao. Yesu pia anatuhitaji mimi na wewe mpenzi msikilizaji, anatukemea kwa kutuambia ole wetu. Anatuambia hivyo ili tuweze kufanya mabadiliko katika maisha yetu, ili tuweze kuijenga jamii inayotuzunguka. Basi mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tunahitaji mtu atakayesaidia kuweka uovu wetu mbele ya macho yetu wenyewe, mtu atakayetukemea kutokana na uovu wetu, ili basi nasi mpenzi msikilizaji tupate kubadilika. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Edwardi Muungamadini, atuombee kwa Mungu na asa atuombee kwa Kristo Bwana wetu, ili basi tujaliwe neema ya kukemea maovu yanayoonekana katika jamii yetu, lakini pia tujaliwe neema ya kuweza kupokea makemeo ya maovu yetu tunayoyafanya na tuweze kubadilika na kuijenga jamii iliyo njema na kujenga amani, upendo katika jamii yetu na taifa letu na duniani kote. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imetoka nami Frateri Emanuel Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha tupo ndani ya mwezi wa mama yetu Bikira Maria. Mwezi huu wa 10 ni mwezi wa kusali Rozari Takatifu. Hatuna budi tusisahau kusali, tusisahau kumkimbilia mama yetu Bikira Maria, tusisahau kumwomba mama yetu Bikira Maria tuombee kwa mwanaye, ili yale yote tunayoyahitaji katika maisha yetu tuweze kuyapata. Na mwezi huu tumkimbilie na kumlia mama yetu Bikira Maria kwa kusali Rozari Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.